Katika mji mdogo wa Georgia nchini Marekani, aliishi mfanyabiashara maarufu aitwaye Michael pamoja na mke wake Linda. Watu wengi waliwaona kama familia kamili yenye furaha, lakini walikuwa na huzuni moja kubwa: hawakuweza kupata mtoto. Baadaye waliamua kuasili msichana yatima na kumpa jina Emma. Tangu siku Emma alipofika nyumbani hapo, nyumba yao ilianza kuwa na furaha ya kweli. Michael alimpenda Emma kama mtoto wake mwenyewe. Lakini mwaka mmoja baadaye, maisha yalibadilika ghafla. Linda alipata ujauzito na kujifungua mapacha wawili, Sophie na Chloe. Kuanzia siku hiyo, Emma alianza kutengwa taratibu. Linda aliwapendelea watoto wake wa damu, huku Emma akigeuzwa mtumishi wa nyumba. Hakuruhusiwa kukaa mezani kula pamoja na familia. Kazi zake zilikuwa kupika, kusafisha na kufanya kila kazi ngumu za nyumbani. Wakati huo huo, Sophie na Chloe walikuwa wakijali kujipamba na kujiona wa kifalme, huku wakimdharau Emma kama mtu wa nje. Mtu pekee aliyekuwa akimlinda Emma alikuwa Michael. Aliamini Emma alileta baraka ndani ya nyumba hiyo. Lakini Emma alipofikisha miaka 16, Michael alifariki kwa ugonjwa. Kifo hicho kilibadilisha kila kitu. Linda aliacha kabisa kujifanya mwema. Aliwaambia watoto wake kila siku kuwa Emma si damu yao, ni yatima aliyekokotwa kutoka mitaani. Polepole mapacha hao wakaanza kumwonea Emma wazi wazi. Licha ya mateso yote, Emma hakuwahi kujibu vibaya. Aliendelea kuvumilia kwa sababu hiyo ndiyo nyumba pekee aliyokuwa nayo duniani. Miaka ikapita na Emma akafikisha miaka 20. Alikuwa wa kwanza kuamka na wa mwisho kulala. Alifanya kila kitu kimya kimya, akiamini siku moja familia hiyo ingetambua moyo wake mzuri. Lakini Linda alimchukia zaidi kadri muda ulivyopita. Kila mwanaume aliyekuja kutaka kumwoa Emma alifukuzwa kwa ujanja. Linda hakutaka Emma awe na maisha mazuri kuliko watoto wake wa damu. Siku moja Emma alikwenda sokoni. Kijana tajiri kutoka New York alimuona na kuvutiwa naye mara moja. Alimfuata hadi nyumbani kwao. Emma alipogeuka kumuuliza kwa nini anamfuata, kijana huyo alimwambia kuwa tofauti na wanawake wengine, macho yake bado yalikuwa safi na yenye wema licha ya maisha magumu aliyopitia. Kisha akasema wazi wazi kuwa anataka kumuoa. Linda aliposikia mazungumzo hayo, alitoka haraka nje. Alipoona kijana huyo amevaa vizuri na anaonekana tajiri, uso wake ukabadilika mara moja. Akaanza kujifanya mwenye upendo huku akiwasukuma mbele Sophie na Chloe. Lakini kijana huyo alisema wazi wazi kuwa mwanamke anayemtaka ni Emma. Maneno hayo yakamchoma moyoni kama kisu. Kwa hasira na wivu, Linda akadanganya kuwa Emma tayari ana mchumba na anafunga ndoa wiki inayokuja. Kijana tajiri akakaa kimya kwa muda mfupi, kisha akasema kama Emma anaolewa